Kanyari atolewi kwa TikTok.
Hey!
In fact, let us make him the president of TikTok.
Hey! What will I tell my meeting women?
I don't know at all.
Ati watu wanasema hatukupendi.
Watu wasiwadanganye hamunipendi.
Inaweza kuwa ni ukweli.
Mimi najua mnanipenda.
Hey!
Wewe endelea kujidanganya. In fact, mapasta wenzako wanataka utoke TikTok.
Na sitaki.
Hey!
Sitaki TikTok.
I'm finished.
My friend, tukitaka utoke tutakutoa.
Sasa kama hamjui, I'm a new president of TikTok.
Nonsense, my friend.
Watu wanapita namna hii.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi ndio rais ambaye ameapishwa officially. Ameapishwa na serikali.
My enemies have finally succeeded.
Mimi ndio rais ameapishwa na serikali kama rais wa TikTok. Hakuna mtu mwingine.
Wako kadhaa, but for now TikTok president ni Nyako.
Wengine wote wamejiapisha. Mimi ndio nimeapishwa.
Mimi najua Nyako ama alitolewa siku gani?
Nyako will still remain the president of TikTok.
Hizo ndio details nataka juu Kanyari hawezi fanywa president wa TikTok wakati anaonekana na condom kanisani.
Watu wanapanga mambo ya pesa na wewe unaongea mambo ya condom.
Hey, arale kuina anya chaka chaka.
Jameni, watu wanaongea vile watatajirika Kenya, sisi tuongee mambo ya mipira ya kondomu. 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 Unajua kuna siku nilichukua condom nikaweka maji mtungi mzima na ilijaa.
Are you proud of yourself?
Lazima tuongelee kwa sababu hiyo kitu ilitupea aibu sana.
Na mimi nilishaomba msamaha, msishinde mkiniambia kila saa. Watu wasiniambie kila saa pastor nyenyekea nyenyekea. Nimenyenyekea.
What kind of wahala is this?
Nimenyenyekea kabisa, nimeshuka kama kale kasabuni ya geisha.
Kuomba msamaha itafuta hiyo aibu yote. Na mimi nimekuwa nikijiuliza kwani kazi ya security ni nini kwa hiyo mlango?
Sikuweka security hiyo siku, lakini sasa nitaweka mabodyguard. Nimeambiwa niweke mabodyguard.
Really?
Watu wale wamenona, tuma application, wale watu wanakaa namna hii hawachekangi.
Hiyo incident inaweza kukunyima hiyo nafasi. Na by the way, sijui kama umeona huyu pastor amekuvamia TikTok.
Niliona hiyo ka message aliongea akisema mimi si wa Mungu. Anajuaje mimi si wa Mungu? Aliambiwa na nani mimi si wa Mungu?
Mimi nilikuwa najua.
Kwani mnakuanga mmekosana juu venye aliongea alikuwa serious.
Sijui alitoka wapi? Sijui alitoka dunia gani? Anaanza kuaccuse mimi hata katika social media.
Mimi nilimuona tu TikTok akikuonya, kwani aliendelea kukupea maneno?
Pastor T anasema mimi ni mbaya.
Alafu mimi nikikwambia wewe unahitaji maombi unasema ati nakuchukia.
Si uniombee.
Kwani unataka kuniambia Pastor T kusema tu wewe sio mtu mzuri ndio imekukasirisha hivyo?
Unasema eti Pastor Kanyari sio pastor, eti ni comedian.
Come again.
Wewe mimi nikiitwa na Mungu ulikuwa wapi? Pastor T. Pastor T unasema ya kwamba mimi am not a man of God. Nikiitwa tulikuwa na wewe. Mimi hata wewe ukiitwa nilikuwa na wewe. Kwa nini unasimama kuniaccuse? Wewe fundisha Biblia, wachana Kanyari.
Kama wewe unaona amekuchafulia jina, si uende polisi ndio umalizanie hiyo maneno huko?
Mimi sitaki kumweka ndani. Nikitaka na kuweka ndani my friend, na kuweka ndani mimi.
Sio ati hautaki. Wewe hauna uwezo ya kuweka huu jamaa ndani, ni mdomo tu unapiga.
Wewe unijui? Ui, uliza mimi ni nani?
Hata Pastor T hakuwa na ubaya, ni vile tu alikuwa na kuadvise ukae kama mapasta wengine.
How can you accuse your friend? Unaweza sema mwanamke mwenzako sio mwanamke ni mwanaume. Kwani mlilala na yeye? Mlilala na yeye? Wewe ukisema mwanamke mwenzako sio mwanamke ni mwanaume, then kumaanisha alilala na wewe.
Chai. Chai. There is God.
Sasa wakati ambapo Pastor T anasema kwamba mimi sio pastor, Ati mimi ni comedian, ati ilijulikana zamani mimi si pastor.
Continue.
Mimi sielewi hiyo maandiko ametoa wapi, sijajua, maana mimi ninajijua I'm a man of God.
Shindwe wewe ibilisi pepo baya.
No, they where God keep you abeg.
I'm a man of God.
Can it happen?
Yes. Na si lazima tufanane. Kuna pasta mnono, mwingine mfupi, kuna mwingine mwembamba, kuna mwingine mnono. Tusidharauliane. Wewe hubiria watu wako, na hakuna siku watu wako watakuwa washirika wangu. Na hakuna siku washirika wangu watakukubali Pastor T. Wangu ni wangu.
My member is my member and your member is your member. Kwa hivyo wachana na mimi. Na kuna mwingine sijui anaitwa sijui Botika, sijui Burika, sijui Burika, sijui Birika ama sijui nini.
Ati unasemaje?
Wewe wacha kuongea mambo yangu.
Wewe mjinga sana.
Ah, che.
Wewe ongea mambo ya Biblia, ya kwako yamekushinda, unaongea mambo yangu.
I think that something is definitely wrong with your modular.
Vita sio vyangu, viko na wenyewe. Vita sio vyangu, viko na wenyewe.